Toa njia ya kucope with the stress. Sasa unamsaidiaje mtu ambaye anapata hasira mpaka anapata
Hasira mpaka anapata kwikwi. Hasira mpaka mtu anapata, poleni sana. Hasira mpaka mtu anapata kwikwi ni mojawapo pia ya dalili ya mfadhaiko wa kisaikolojia, na hiyo tunaona sana kwa mabinti. Ni mojawapo ya dalili ya ugonjwa unaitwa hyperventilation syndrome, ambayo ni shida ya kisaikolojia ambayo binti akiipata hiyo anakuwa hiyo anahema haraka haraka, anapata kwikwi, anatoa machozi, anakuwa mkali kweli kweli. Kwa hiyo shida kama hiyo ikitokea, kama uko na mtu kama huyo, kwanza mweke kwanza pembeni pale apumzike. Mambo ya kumwambia pole haitakiwi. Ndugu zanguni, ukimkuta mtu mwenye shida ya kisaikolojia, neno pole linaongeza shida. Maanake mtu amekaa sehemu analia, anatoa ile stress ambayo anayo, afu tena unakuja na pole pole pole, hiyo haitakiwi. Kwa hiyo muache mtu kama huyo ambaye ana shida ya kisaikolojia apumzike, atulie pale kwanza. Akikaa pale kwa muda atatulia, atarelax, akili zitarudi na maisha yataendelea kama kawaida. Ukiona umefanya hivyo, umemobserve, alafu bado hajarudi, ndo sasa mlete kliniki pale. Huwa kuna tiba zingine, dawa, na pia tutaongea naye kiundani zaidi